Hapa tuko na moja ya msanii ambaye kapoa, amependeza na nini. Mimi nafahamu kama Big Jonah bana, ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye mitandao tofauti ya kijamii. Tumekuwa tukisikia project zake nyingi kali, amefanya na wasanii kama Dayoo na nini. So leo tumekutana naye hapa tupate kusikia mawili matatu ambayo nini siri ya haya yote ambayo amekuwa akiyafanya na Watanzania kwa namna fulani hivi wanatamu kumfahamu. Blaza, inakuwaje?
Shwari, ni aje?
Uko poa?
Niko poa, sio wewe?
Bado umewaka sana.
Ah, nashukuru, kawaida.
Pengine sasa hivi kwa namna kama hivi kutaka kutoka na nini kuanzia juu mpaka chini, waga na cost kama kiasi gani?
Inanikosti hela nyingi kwa sababu msanii, unajua cha kwanza ni muonekano. Muonekano ndo unamtambulisha msanii. So inanikosti hela nyingi na nathamini sana muonekano wangu, ndo maana niko tayari kuinvest kwenye muonekano na vitu kama hivyo, yeah.
Kuna namna yote ile ambayo muonekano unamsaidia msanii kumpush kwenda mbele na nini? Mavazi.
Namna ipo kwa sababu unajua unavyoenda kuonana na mtu kwa mara ya kwanza, mtu anaanza kuangalia appearance kabla hujaongea naye chochote, hujamsikilizisha chochote, hujaongea, yani hamjapanga deal lolote, mtu anaanza kuangalia kwanza appearance yako. So muonekano ni kitu kikubwa sana, na kwa mimi natambua umuhimu wa kuonekana vizuri kama msanii, kwa sababu unajua ukishakuwa msanii wewe ni kioo cha jamii, unakutana na watu wengi, you never know, unaweza ukatoka hapo barabarani ukakutana na mtu anakuheshimu na nini, alafu akikuona hivi anaanza tena kukushushia heshima. So muonekano ni kitu ambacho mimi nakithamini sana, yeah.
Okay, Big Jonah mimi namfahamu kama msanii artist kutokea Tanzania. Pengine kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi ataka akufahamu kwa undani zaidi. Big Jonah ni nani hasa?
Big Jonah ni kwa majina kamili naitwa Jonathan Choka. Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto wawili. Jina la Big Jonah lilikuja nilipewa na Fidi. Fidi ndo mtu wa kwanza kuniambia kwamba ukijiita Big Jonah itakuwa itapendeza.
FDQ.
Yeah. Mara ya kwanza nilikuwa na Salmin Swags, nikamgusia kwamba nataka nijiite Big Jonah. Akanishauri, lakini nilivyokutana na Fid Q akaniambia kwamba hilo jina ni kali, inabidi tu uboreshe vitu kidogo na nini na nini, then niliendane na wewe. So Big Jonah ni jina ambalo limetokea huko na Fid Q ndo mtu wa kwanza kunishauri na kuniambia kwamba ukijiita hivi itakuwa noma sana. Yeah.
Nitegemea labda kwa namna ambavyo FDQ mko na ukaribu naye mpaka kufikia stage kama hiyo kuupa jina hivyo, ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Imekuwaje umekuja kuachia project na Dayoo na sio labda tukategemea utoe na FDQ, imekuwaje?
Unajua kila kitu kina muda, eh? Kila kitu kinaenda na muda na step. So project na Dayoo ni tena ni project ambayo mimi nilikuwa tayari nishaikamilisha kila kitu. Nilikuwa tayari nishafanya verse ya kwanza, ya pili, nishafanya chorus, lakini ilivyokamilika nikatamani pale kwenye chorus akae mtu wa kuimba. So nikafikiria msanii mkubwa, kuna msanii nilimfikiria kwanza ambaye ni mkubwa sana, ni legend wa zamani, lakini bro naye alikuwa busy na mambo yake na nini show, so nikaona itanitoa nje ya muda. Mtu ambaye nilimuona yuko free kwa muda huo alikuwa ni Dayoo, so nikamapproach, akatupa vipengele vyake vya kazi anavyotaka yeye anavyofanyaga kazi, so tukakubaliana, then akatia sauti, yeah, nyimbo ikakamilika.
Kuna ugumu wote ule ambao uliuface kutoka kwa Dayoo na management yake na nini, au ilikuwa tu ni simple like, oh bro, na ngoma yangu hii hapa naenda katufanya?
Ugumu ulikuwepo na nini, unajua kila kitu kina changamoto, hamna kitu ambacho kina changamoto. Ugumu ulikuwepo na nachoshukuru alitokea akakamilisha, akatia sauti. Kwenye video kidogo alileta changamoto na nini kwa sababu alikuwa busy siku ya video na nini, so sikumlaumu sana kwa sababu naye pia na mambo yake, unajua sote ni wasanii, naye pia na mipango yake, vitu kama hivyo. So big shout out to Chino Kid na timu yake na Set Fibi walitokea waka participate party zao vizuri wakakamilisha na video imekuwa poa sana, yeah.
Kuna kitu ambacho labda tuseme unamdai labda kwenye hili, kwa sababu kama ni maelewano tayari mlikuwa mshakubaliana. Maelewano ni kwa vipi hasa, kwamba na kwenye video ahusike, ama ilikuwa tu ni kwamba tukishamaliza audio basi kwenye video kila mtu kinamna mingine tena inabidi tumalizane kama ni pesa na nini, ama ilikuwaje maelewano?
Unajua kwenye unavyomapproach mtu mara ya kwanza ndo pale ndo kwenye makubaliano yote, kwa sababu mara ya kwanza pale ndo mnakuwa mnanyosha maneno na kila kitu. So mara ya kwanza tulivyomapproach tulikubaliana vizuri kwamba anafanya kazi kwa kiasi fulani, tukampa kiasi chake, Akatukutanisha na management yake, tukaongea vizuri na management yake, tukakubaliana namna ya kufanya kazi. Lakini kwenye siku ya kushoot ilivyofika, kwanza jana yake ilikuwa ni tarehe 25, maanake video tulishoot tarehe 26, ilikuwa Ijumaa. So ile tarehe 25 mimi nilimpelekea nguo nyumbani kwake. Nikampelekea nguo, nikamuonesha nguo ni hizi na kila kitu, akakubali kwamba mimi nitatokea muda fulani, nikamuelekeza location na nini, tukakubaliana vizuri. Ila alipofika kesho yake mimi nipo busy na shoot na nini, nimetoka kumchukua Set Fibi, nipo location. Baadaye manager wangu ndo akaja kuniambia kwamba Dayoo anahitaji kiasi zaidi, kitu ambacho hakutuambia kabla. So ilikuwa ni kama mkanganyiko wa taarifa, lakini sio kitu kibaya, na nachoshukuru ni jambo letu limeenda vizuri, limefanikiwa, Mungu kawezesha, limepokelewa vizuri pia. So yeah.
Wewe umekunjua kilo safi ama kuna namna yote ambayo umemwekea labda kazingua kwenye hili?
Mimi nimekunjua kiroho safi kwa sababu unajua kwenye kila kitu sisi binadamu tunapanga ya kwetu na Mungu naye anapanga ya kwake. Huenda hata angekuwa yeye singekuwa kama ilivyokuwa. So mimi nimekunjua na niko fresh, yeah.
Chino sasa hivi ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye muziki kiasi cha kwamba mpaka tunaanza kumfanisha na wasanii wakubwa kama Diamond, umeelewa? Kumweka kwenye video sio kitu chepesi hivyo, yani kama tu hivyo njoo usike. Malipo ilikuwaje kumpata Chino?
Chino kwanza ni my brother, my family, ni mtu wangu wa karibu na nini, muda mwingi na kwa nipo naye, tunaweza tukawasiliana hapa na pale. Ila ikishafika kwenye masuala ya kazi, unajua kuna vigezo na masharti na vinatakiwa vizingatiwe. So vigezo na masharti tulivizingatia na alitokea kwenye video. Kama unajua siku ambayo si tuna shoot, Chino alikuwa anatakiwa aende Arusha kwenye show usiku huo huo, lakini alitokea na akashuti kipande chake afu akaondoka. So ilikuwa ni heshima kubwa sana kwangu na ninaheshimu sana iko kitu, na leo nataka niongee hapa mbele ya kamera na kila mtu kwamba namkubali sana, napenda anachokifanya na naamini yani kuna sehemu ipo kubwa sana atafika sana, yeah.
Vipi unaichukuliaje ile watu wanapomfanisha na Diamond kwenye muziki wake?
Unajua hayo ni mambo ya mashabiki. So mashabiki wanavyoamua la kwao bwana, wewe huwezi kuingilia kama msanii. So ngoja tukae tuone.
Moja ya watu ambao niliona kwenye comment huko mtandaoni ni pamoja na Romy Jons kutokea pale Wasafi, DJ huyo hapo alikupongeza sana. Alisema moja ya wasanii ambao watakao kupewa attention na sikio kusikilizwa na nini ni pamoja na wewe. Ile comment ulichukuliaje kwa upande wako?
Ni kitu kikubwa sana kwangu, na kama uliona pale nilienda nikaijibu ile na nilirepost pia kwenye account yangu, nilipost kwenye Insta story, nilimfuata DM brother nikaongea naye. Ni kitu kikubwa sana kwangu na kiheshimu, na kama bro mkubwa kama yeye mwenye experience ya muda mrefu kaona kwamba ni kitu kikubwa ambacho nakifanya mpaka kaamua kukishare kwenye page yake, tena front page, yani ni kitu kikubwa sana. So naheshimu sana na kiukweli imenipa nguvu sana na naahidi kwamba nitafanya makubwa zaidi, so watu wajiandae.
Wale watu walikuwa wanasema kwamba msanii ambaye anatarajiwa kuachiwa Januari ambaye alikuwa anatajwa na Simba mwenyewe. Au ndo wewe watu labda wamewekwa tu kwenye mabano hivi.
Unajua kila kitu ni muda, muda ndo unatoa majibu. So ngoja tusubiri Januari, huenda, you never know. Yeah.
Big Joe msanii ndo anayesubiriwa Januari kutambulishwa, eh?
You never know. Usafiri bwana.
Okay, sawa. Ulivyoongea na nani Romy Jons mwenyewe, baada ya hapo ulisema ulimfuata DM na nini?
Yeah.
Ulimwomba nini au yeye alikwambia nini?
Of course nilimfuata DM kwa ajili ya kumshukuru na alinipongeza, aliniambia kwamba unachokifanya ni kitu kizuri, so keep it up. Nisilembweteke kwa sababu eti nimeona yeye kaniposti basi nisione kwamba nishafika. Bado nina safari ndefu, so natakiwa niendelee kufanya na hasira sana.
Okay.
So vitu vikubwa vinakuja, watu waendelee kukaa karibu na page zangu na soon nitaachia project mpya ya.